Ngoja. Mshike kule. Mshike kule. Hapo hapo.
Tindwa. Tindwa.
Halo?
Halo.
Eh.
E bana, bwana mdogo ametutoka hapa nyumbani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nakuomba njoo kwanza, nipo peke yangu hapa, njoo nyumbani.
Hai sawa shehe. Nafika hapo.
Shemeji, nani huyo ambaye ametutangulia?
Mdogo wake na Maupa amefariki. Sasa sikia shemeji. Naomba tumuingize ndani. Alafu mimi nitaongea na ustadhi kwa kupitia swala lake litakuwa sawa. Umeelewa?
Ya, mimi nitoe shukrani kwenu. Niseme tu kwamba mimi cha kuwalipa sina, ila Allah mwenyewe ndio mlipaji, na ukizingatia hii safari ya kwetu wote kwenye hili, mimi nadhani nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitashindwa kutoa shukrani.
Shehe, pole sana. Mungu akupe wepesi, akutie nguvu katika kipindi hichi kigumu shehe wangu. Basi ujue Allah anapenda watu wenye subira. Allah ni mwingi wa rehema, naamini atakupitisha kwenye kipindi kigumu shehe wangu. Basi shehe, inshallah shehe. Endelea kumtia moyo shehe.
Basi inshallah. Haina shida.
Shehe.
Tutakuwa nao bega kwa bega.
Ya kabisa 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 kabisa.
Mimi niseme kitu kimoja kwamba yani najua haya mapito tu. Na kila mmoja ambao tutapitia mapito haya ambayo yaliyopitwa hapa. Sheikh, mimi nasema kitu kimoja kwamba sitaacha kuwa mimi na wewe bega kwa bega. Mradi huyu anaondoka, mimi nitakuwa na wewe.
Sawa, si ngoja tutangulie, panapo uhai na majaliwa tutakutana. Basi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. بسم الله الرحمن الرحيم. Nisikiaje?
Tindwa.
Uko sawa.
Kichwa kinauma tu.
Shemeji kamchukulie maji.
Tupate maji leo. Tupate maji leo. Bwana kaka, mimi na imani hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Yote haya yataisha tu. Mambo ya duniani haya. Sasa bwana ndugu yangu bwana, mimi na imani jambo lilishaisha. Naona bwana kwa Mwenyezi Mungu alishindikani jambo. Kama ni majini yanamsumbua, wachawi, wanga, kwa dua mzito tunasoma hapa hizi. Mimi na imani bwana tayari ipo salama salimini. Kwa Mwenyezi Mungu alishindikani Jambo. Kwa mimi niombe ruksa, Mwenyezi Mungu akipenda, kama itatokea lingine lolote, mtanipigia simu, mimi nitakuja.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa hili, lakini tunaona hali iliyokuwepo.
Ndio.
Basi nikikupigia simu yako basi kwa mwepesi.
Basi hamna tatizo. Unajua simu mwingine tunamtaja sana Mwenyezi Mungu, si tunaweka pembeni pembeni, unajua basi sio watu wa duniani bwana.
Basi inshallah inshallah. Haya,
Sio watu wa akhera inshallah. Basi haya bwana.
haina shida, sawa.
Shemeji. Ah, Mungu akipenda.
Haya bana.
Ah, inshallah. Ah.
Baba. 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 Baba.
Haya ndugu yangu, mimi bora nikuache. Mimi niseme pole sana kwa yote yaliyotokea. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe subira kwa kipindi hichi kigumu, hasa atufikishe kwenye hiki kipindi kigumu. Hata Mwenyezi Mungu pia anapenda watu wenye subira. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira, tumuombe Subhanahu wa Ta'ala atatutoa katika hiki kipindi. Mimi naamini hilo. Sasa kama alivyosema Sheikh Hussein, hao wamepita kule pamoja na jeneza. Kwa hiyo mimi nitaenda kuungana nao pia, na hisi tutarudi tena kuja kukusabaishe.
Basi haina shida. Ila nashukuru sana ndugu zangu kwa kunikimbilia.
Ninakupa pole sana. Naam, naam, naam.
Maana mmenisapoti pakubwa.
Ndio, ndio, ndio.
Nashukuru sana na tuendelee kusapotiana kama hivi.
Sema ishara. Asante sana. Kuwa na subira Sheikh.
Kwanza nitoe pole kwa familia, japo na mimi mwenyewe mwanafamilia, lakini bado nina haki ya kutoa pole kwenu. Mungu amefanya wepesi, tumezika salama, tumemaliza, basi itoshe tu kusema alhamdulillah. Lakini la pili, hili ni la kwangu binafsi. Najua itauma na itazidi kuongeza machungu kwenye haya maamuzi, lakini itoshe tu kusema mimi nimeshindwa.
Shemeji, hii talaka hii?
Talaka.
Shika mzigo wako. Shemeji, kama kuna tatizo lolote, asi mambo ya kuzungumza tu. Sasa umefikia mpaka kutoa talaka.
Tulishakaa chini mara nyingi tu, lakini tulishindwa kufikia mwafaka. Sasa itoshe tu kusema kwa hapa nilipofikia, nami nimeshindwa, nahitaji kuwa huru.
Shemeji, miaka yote ulioishi na mke wako, leo ikafiwa na mzazi wake, unakuja kumkandamiza na talaka kweli?
Huu mzigo wa bega umenishinda.